السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu nikiwa nahitajika zaidi kuipa nafsi yangu mwanzo katika jambo hilo. Katika kitabu chetu cha fiqhi leo tutaondokea katika mlango ambao unazungumzia al-muflis, mtu ambaye alikuwa na vyake hapa duniani, alikuwa ni mtu ambaye anatazamika, alikuwa ni mtu ambaye anathaminiwa sana na binadamu wenziwe, kiasi ambacho infaddu ilaihi, viumbe wengi katika wale ambao anaishi nao wamejitupa kwake kwa sababu ya kile ambacho anacho. Mtu huyu kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye khaliqu dahara wa mudabbiruha, yeye ndiye muumbaji ulimwengu na mwendeshaji wake. Wa tilka alayamu, na hayo masiku kwa hakika, nudawiluha baina nnasi, tunazungusha kwa watu. Mara umuone huyu alikuwa tajiri, siku mbili tatu alichonacho kinamtoka. Mara umuone yule ambaye alionekanika duni, Mwenyezi Mungu akamnyanyua, sasa watu wakawa wanamtegemea yeye. Haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka hapa duniani, asije akaringa mtu kwa mali aliyonayo, asije akaringa mtu kwa cheo alichonacho. Itakuja kufikia wakati ataondoka, ataondolewa cheo hicho na atanyang'anywa mali hiyo, akawa ni mtu ambaye amefilisika, hana kitu.
Na hayo yapo, tunashuhudia kwa macho kabisa. Mtu ameenda zake chooni, ghafla sababu ya choo kile ni sababu ya kupata yeye utajiri, kaenda chooni. Mwingine kasoma, kasumbuka, kahangaika miaka na miaka, mvua, jua, anapata cheo, anakuwa mwakilishi mbunge. Siku mbili tatu cheo kile kinamtoka, magari yauza, majumba yauza, anafilisika kabisa mtu. Haya ni katika mambo ambayo yako kwenye milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabul Muflis, habari ambazo zinazungumzia mtu aliyefilisika, aliotokwa na mali. Sheikh Shaukani anaeleza, anasema yajuzu li ahli daini, inafaa kwa wale ambao wenye kudai, an ya'khudhu, inafaa kabisa kwao kuchukua jamia ma yajidunahu ma'ahu, chote ambacho wanakikuta kwa mdaiwa, chochote ambacho wanakikuta kwa mwenye kudaiwa. Wamesumbuka muda mrefu, tupe haki yetu, yeye hatoi kabisa kabisa. Kwa hivyo wakaona wamfuate aliko. Kwa hivyo watakapomkutia, yajuzu lahum, inafaa kwao an ya'khudhu jamia ma yajiduna, kuchukua chote watakachokikuta katika mali za yule mdaiwa, illa, isipokuwa katika yale ambayo yanavuliwa, ma kana la yastaghni anhu, yale zile mali ambazo hawezi kutosheka nazo, yani haiwezekani kabisa kabisa kumtoka katika mali hizo. Wa huwa almanzil, nayo ni nyumba. Hapa kidogo ubinadamu utamjia mtu, bana, nyumba yake bora nimwachie, hana chengine chochote zaidi ya nyumba aliyokuwa nayo. Viwanja vyote kauza, magari kauza, maduka yote katoa, ili mradi kwa sasa hivi amebakiwa na nyumba yake. Hapa mwenye kudai ataona kwamba hapa ubinadamu utanijia, bora nimuachie nyumba yake kabisa kabisa. Wasaturul aura, na kitu ambacho kitahifadhi aibu yake, uchi wake, nguo alizozivaa, hicho pia haistahiki kabisa kabisa kuchukua. Ikiwa mtu unamdai, utakiwi kabisa kumvua nguo akatembea uchi. Wama yaqihi albardu, na yale mambo ambayo anajizuilia kujikinga na baridi isimpige ikawa ni sababu ya kupoteza maisha, kwa sababu binadamu hamna kitu. Anapopigwa na baridi kidogo tu, binadamu huyo anakwenda na maji kabisa kabisa. Basi na katika yale ambayo yakihi albardu, inamzuia baridi kwa vitu hivyo, hutakiwi kabisa kabisa kumnyang'anya, tena kumwadhirisha mbele ya qaddamu nasi majiani. Wayasuddu ramqahu, na vile vitu ambavyo ndiyo tegemeo lake, ndiyo kiini cha tegemeo lake, msingi wa mali yake, hii haitakiwi kabisa kabisa kuweza kukichukua au kumnyang'anya kile kitu ambacho ndiyo tegemeo. Pengine ana ujipikipiki maskini, anababaishia maisha, au pengine ana ujiduka udogo udogo, una pipi mbili tatu, anajibabaishia hivyo hivyo, maisha siku ipite. Hichi nacho haitakikani kabisa kwenda kupiga mahesabu kamnyang'anya kabisa msingi wake ambao ndio tegemeo la ahli yake na watoto wake. Waman yaulu, na msingi wake huo, tegemeo lake hilo ni msingi wake binafsi, na hata wale watoto wake wale wanamzunguka, ikiwa ni wake zake, watoto wake, wajomba zake, nani zake, wazee wake, wote wana jicho lao liko pale.
Hapo kwa kwenda kumchukulia itakuwa ni shida kabisa, itakuwa ni tatizo kubwa. Waman wajada maluhu, na kwa yule ambaye atakuta mali yake, indahu, iko kwa mdaiwa, biainihi, akaiona yenyewe kabisa kitita cha mali ndo kile, fahuwa ahaqu bihi, basi inastahili kabisa kuchukua. Labda kama umekwenda ukalikuta bunda la manoti lipo pale, halafu cha kujiendesha maisha anacho, chukua rundiko la mali. Hata kama atafanya ubishi atakuwa ni mgomvi, lakini inatakuwa ni inastahili kabisa kabisa kuchukua. Wa idha naqasa malu lmuflis, na pindipo itapungua mali ya mtu ambaye kafilisika, hana kitu sasa. Anil wafa, ikatoa we mpaka mambo sasa yanakuisha, anafilikisika sasa, katoa choti ikashindwa kabisa. Anil wafai, kutokana na kulipa, bijamii dainihi, kulipa deni lake lote kabisa. Kana almawjudu, kile kilichopo kwenye duka lake au katika mali zake, uswatu au uswata alghurama, ndiyo kigezo cha watu ambao wenye kumdai. Bwana huyu tushaona kwamba kwa hichi kilichobakia hapa ana jambo jingine zaidi ya hichi. Kwa hivyo tusimfikirie vingine mwenzetu huyu, naye ni binadamu huyu. Basi wao wawe na huruma kabisa kama hiyo. Kigezo kitakuwa na kile kilichopo. Mwenzetu tunamuona hali yake bana, taabani sana huyo, bora kwanza tustamili, tumstamili kidogo. Asa an yarzuqahu Allahu shay'an, huenda Mwenyezi Mungu labda akampa kitu ambacho ataweza kuja kulipa baadaye, lakini kwa sasa kwa hali tunamuona huyu hapo alipo kwanza yupo kitandani kwa mgonjwa, tumwacheni kwanza. Basi kile kilichopo kitakuwa ni kigezo tosha kuwajulisha kwamba huyu bwana hana kitu. Wa idha tabayyana iflasuhu, na patakapobainika kwamba huyu amefilisika tayari, hana kitu, anaona aibu hata kutembea mitaani, fala yajuzu habsuhu, haitakikani kabisa kwamba tena watu wapelekane mahakamani wamfunge, haitakikani. Mambo anafanywa kinyume na sheria ya dini, lakini kabisa sheria. Wa idha tabayyana iflasuhu, kabainika mtu alikuwa tajiri na pale kachukua mkopo na pale kachukua mkopo, matokeo yake ghafla anakuja kufilisika, mpaka sasa anapata wazimu. Kama alikuwa na mwaka sasa wake washakuwa wanamtoroka sasa, wanamkimbia hakadha. Yule anakuja, mimi ninadai milioni kadhaa, na mwingine anadai na mwingine anadai, mpaka inafikia wakati sasa anakuwa chizi chizi, kwa maana chizi hakadha. Kufilisika sio mchezo, ni adhabu kubwa mno. Na wapo ambao wamefanya hivyo. Alikuwa mtu kwa kuwa anacho, anavijipesa kidogo viwili vitatu, anadharau sana, anawacheka sana maskini, hata wazazi wake hawathamini pia. Ila kumwabudia Mwenyezi Mungu kwake yeye ni kosa. Amwabudie Mwenyezi Mungu kwa lipi? Anahitaji nini mbele ya Mola wake? Anahitaji nini? Wenye kuabudu wataabudu wao wao. Masikini wasiokuwa na kitu kabisa, hawana michongo ya pesa, basi hawana muda wa kushughulika na pesa, wao ndo wanastahiki watakaa misikitini, darasani. Lakini yeye kama yeye amwabudie Mwenyezi Mungu kwa lipi? Kamfanyia nini? Basi ni tatizo kabisa kwa mtu aliyekuwa tajiri kuingia msikitini akakaa kitako darasani, kamwabudu Mwenyezi Mungu, akasoma sheria yake. Ni vigumu mno kumkutia mtu kama huyo. Basi matokeo yake Mwenyezi Mungu anamsubiri, anamngoja, iko siku atambadilishia upepo na yeye ayaone ya kupwa na ya kujaa, alione wimbi kali na kuja la kusi. Hakadha matokeo yake mtu anakuwa chizi kabisa kabisa, musabaha haumtoki mkononi. Sasa imekuwa khamsu salawati, yuko msikitini kila wakati, swala zimpiti, darasa zimekuwa zimpiti, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kamtandika mkwaju huo. Binafsi anakwenda mahakamani na hirinzi, anakwenda mahakamani. Sasa wenye kumdai wamekuwa ni wengi, kesi imefika mpaka mahakamani. Basi aona hakuna kupona hapa ila nyene nkabudu kwenye makaburi.
Ni wafuate wapiga ramli wanifanyie mambo hawa wenye kudai mwenye wazibe kabisa na mashetani akili zao, wasikumbuke tena katika mambo ya kudai. Hatimaye mtu anakamatwa na mhirinzi bwana mahakamani, anaambiwa hapa usije na vitu kama hivi, kwa sababu wenyewe wamejisuka kwa mashetani. Hakadha matokeo yake anapita mtu akiropokwa mitaani, alikuwa nacho anakula atakacho. Hakadha. Basi kwa hakika kufilisika sio kitu cha mchezo. Kwa hivyo wa idha tabayyana iflasuhu, itakapobainika mtu kufilisika kwake, fala yajuzu, haifai kabisa kabisa, habsuhu, kumfunga, kumchomeka gerezani kwa kumtia makorokoroni, haitakikani kabisa kwa kiumbe binadamu kuchomekwa huko. Waliyul wajidi, yule mtu ambaye waliyul wajidi, isipokuwa ucheleweshaji wa mtu ambaye pesa anazo, ashafanyisha kazi watu, pesa anazo, au amedai, amekopa vya watu na pesa anazo, hataki kulipa. Dhulmun, ile kumcheleweshea mtu kumlipa wakati kitu unacho, hili ni kosa na ni dhulma kubwa mno, utakwenda kushtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu yatika binadam. Basi ilivyokuwa ni hayo, usije ukadhulumu wakati utahisi kwamba hapa mimi ninazo nguvu na uwezo, kwa sababu dhulma kawaida yake dhulma, hata ukimdhulumu mtu heshima yake tu, basi lazima ikujie majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu, macho yako analala, unalala usingizi totoro mwenzangu, na uliye mdhulumu halali anasali usiku, yad'u alaika, na kuwapiza, wa ainu llahi lam tanam, na macho Mwenyezi Mungu hayalali abadan. Tayib, kwa hivyo ucheleweshaji wa mtu ambaye anacho kitu, dhulmun, hilo ni dhulma kubwa. Yahillu, huyu mtu aina kama hii itakuwa ni halali kabisa kwa kiongozi wa dola, arduhu, kumuodhoresha mbele ya qaddamu nasi, wa uqubatuhu, na kumwadhibu kabisa kabisa, pengine kumtia makorokoroni huko, au akatafuta kiongozi wa nchi, huyu mtu adhabu gani hasa inastahiki kwake yeye kupewa. Wayajuzu lilhakim, na itafaa kabisa kwa kiongozi wa nchi, an yahjurahu, kumzuia kabisa, ani tasarrufi fi malihi, kumzuia hata kufanya kazi katika mali zake, pengine mambo ya kibiashara, kumpiga block, huna ruhusa ya kufanya biashara yote nchini hapa mpaka kwanza upeleke haki za watu zote. Wa bai'uhu wa yabi'uhu, na mambo yake kama kuna magari, kiongozi wa nchi ana uwezo wa kuyauzilia mbali kabisa, liqada'i dainihi, kwa ajili ya kulipa deni alilokuwa nalo mdaiwa huyo, kuwapa wahusika wenyewe wenye kudai. Wakadhalika wakadha, na pia vile vile yajuzu lahu alhajru, itafaa kabisa kwa kiongozi kumzuia mtu huyu, ala almubdhiri, kwa mtu ambaye mwenye kufanya ubadhirifu, uharibifu katika mali, inastahiki kabisa kwa kiongozi kumzuia. Waman, na kumzuia mtu ambaye la yuhsinu tasarrufa, hata kule kutumia kwake hafanyi vizuri, hatumii vizuri utumiaji wake, mali anaitumia ovyo. Kiongozi anaruhusika kabisa mtu aina kama hii kumfukuzilia mbali au kumzuia mpaka atakapojirekebisha. Wala yumkinu alyatimu, wala haitostahiki kabisa, haitomwezesha mtoto yatima mina tasarrufi fi malihi, kuweza kutumia katika mali yake ambayo karithi kwa babake, hatta yanusa minhu rushdu, mpaka akili yake kwanza itulie, iwe vizuri kabisa. Katimia sasa kijana sababi huyo kijana awe ni kijana ambaye akili yake imetulia vizuri kabisa kabisa. Na wale ambao watakamata mamlaka ya mali hizo za mayatima wasiwape kwanza, hata yanusa rushduhum, mpaka akili zao zipate kutumia, zipate kukaa vizuri akili zao, ndio wataruhusika kuwapa mali zao mayatima. Wayajuzu liwaliyihi, na itafaa kabisa kwa yule ambaye atasimamia mali ya mtoto yatima, wali wake, an yakula, kula mali hiyo, an yakula min malihi, kula katika mali ya huyo yatima, lakini ulaji wenyewe uchungwe sheria. Ulaji huu ni ule ulaji ambao yeye mwenyewe anaiendeleza mali hiyo mpaka mwenyewe an yakbura wa yablugha rushda, awe mkubwa kabisa na afikie umri wa kuweza kupambanua jema na baya, akili timamu nzuri kabisa. Anamkabidhi mali yake, anaruhusika mtu huyu kwa kule kuendesha kwake, sio imekaa mali pahala fulani, yeye ametulia huko halafu akapata sababu ya kula. Hapana, awe mali hiyo anaishughulikia kwa kuiendesha. Anaweza kula bil ma'ruf, kwa wema, lakini kwa kutumia haja zake, shida zake, kula na watoto wake hakadha. Tayeb, tunakuja mlango mwingine. Mlango huu utakuwa unazungumzia al-luqta, vitu ambavyo vinaokotwa majiani, vina sheria gani katika Uislamu? Kitabu al-luqta, mjumuiko wa mambo ya kuokota. Ikiwa umeokota pesa, umeokota baskeli, umeokota simu, umeokota kisu, haya mambo kwa hakika yana hukumu gani? Anasema Sheikh Shaukani, man wajada luqtatan, yule ambaye atakuta kitu kimepotea pahala njiani, hukumu yake falyuarrif, akitangazie, akieleze, ifasaha wa wikaaha. Ifas, neno ifas huwa aljildu, ni ngozi fulani ya mnyama, alladhi yakunu ala ra'si alqarura, ambayo mara nyingi hii inakuwa kwenye kile kipindi ile kwenye ule mdomo wa chupa, inawekwa pale, imefungwa kabisa kabisa, ili chupa hiyo isije ikapotea. Waarabu walikuwa wanatumia namna hiyo, anaifunga mtu chupa hapa, alafu anaweka kwenye bega isije ikapotea. Basi hata hichi kikimpotea, labda pengine mtu anatakiwa akitangazie. Wawikaaha, alwikau huwa alkhaytu, ni uzi fulani au ni kamba fulani ambayo imesokotwa kama kamba ya usumba, pengine kamba ya kitani. Hata kipande kile cha kamba ikiwa kitamdondoka mtu, inatakiwa wewe umtafutie mwenyewe ukutangazie. Hakadha, hii ndiyo sheria ya dini ilivyo kabisa. Fa in jaa sahibuha, iwapo watakuja muhusika mwenyewe wa hicho kijipande cha ngozi kidogo au kijipande cha kamba kidogo kilichomdondoka, dafaaha ilaihi, basi mtu aliyekiokota atampelekea mwenyewe kijipande cha kamba. Wachilia mbali umeokota burungutu la majinoti, wachilia mbali hilo, kila kijipande cha kamba tu unatakiwa wewe umpelekee mwenyewe. Wa illa, Kama atakuja mwenyewe umpe, na wa illa, na kama hakuwahi kuja, arafa biha haulan, atakitangazia kitu hicho kwa muda wa mwaka mzima. Wa baada dhalika, baada ya kupita mwaka mmoja, yajuzu lahu sarfuha, anaweza mtu kukitumia kitu hicho, walau fi nafsihi, hata kama kukitumia yeye mwenyewe binafsi inaruhusika. Baada ya kupita mwaka mmoja. Leo mtu anaingia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu anaiba viatu vya Muislamu mwenziwe maskini. Leo mtu anaingia kwenye nyumba ya mtu anaiba kabisa kabisa, na akiwa ni Muislamu, basi kipande cha kamba kidogo tu kilichomdondoka mwenzako yatakiwa ukitangazie kwa kuogopa ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Leo hii imefikia wakati majumba ya Mwenyezi Mungu allati amara Allahu an yurfa'a ismuhu fi an yurfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, allati amara Allahu an turfa'a, majumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yatukuzwe, heshimiwe misikiti, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo kila wakati jina lake Mwenyezi Mungu. Leo imekuwa ni sehemu ya wizi. Anatoka mtu anakotoka huko, ameona kwamba hapa nitaiba kinamna gani, hapa mpaka nitakapoingia kwenye nyumba Mwenyezi Mungu, hapa mimi waumini watanikubali, watakinai. Basi mtu anakuja kwa lengo hilo tu la wizi, kaweka mtu viatu, kaficha pembeni kule. Basi Muislamu anatoka mwanzo kabisa baada ya salamu tu, anatoka na viatu vya mwenzake maskini. Leo hii itakuwa kuwaje kwa Mwenyezi Mungu? Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwa kuwaje Mwenyezi Muhammad ikiwa matokeo yenyewe ndo kama haya, watakapotujia kila taifa la watu na shahidi wao, halafu naye Muhammad ukaja na shahidi wa umma huu, mambo itakuwa kuwaje ikiwa leo majumba Mwenyezi Mungu imekuwa ndo sehemu ya wizi? Leo kitu kidogo tu naambiwa katangazie, je, unaiba viatu vya mtu maskini vipya? Basi kwa hakika natakiwa mtu ikiwa atakuja mwenyewe umpe kabisa, na kama itakuwa akupatikana utakitangazia kwa muda wa mwaka mzima. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, yajuzu lahu sarfuha, itafaa kabisa kukitumia kitu hicho, walau fi nafsihi, hata kama yeye mwenyewe kabisa. Wayadhmanu, na takilipa kitu hicho, maa majii sahibiha, ashakitumia sasa, hakipo maskini, lakini ghafla mwenyewe katokea muda mwaka mzima pengine na siku mbili tatu zimepita, ndo katokea mwenyewe. Wayadhmanu ba'da dhalika, atalipa baada ya hapo, maa majii sahibiha, baada ya kuja mwenyewe atamlipa. Wa luqtatu makkata, na kiokoto ambacho kitaokota pale nchini Maka, ashaddu tashrifan, hili taarifan, hichi ndo kinastahiki zaidi kukitangazia. Na hasa hasa ukiona kitu pale Maka, aghlabu yake hakikoto kabisa kabisa. Unaliona burunguto la manoti hilo hapo, huruhusiki kabisa kabisa, huna imani ya kuweza kwamba ulichukue. Watu wanaacha maduka yao wazi kabisa kabisa, wanaenda kusali. Mji ni mji wa amani kabisa kabisa, hakuna wizi. Ana haja gani mtu analiona burunguta la manoti hilo hapo, wallahi alazim, analiacha kabisa, anaenda na safari zake. Akata tayib. Wa luqtatu makkata, na kiokotwa ambacho kitaokota pale nchini Maka, ashaddu ta'rifan min ghairiha, hichi kinastahiki kutangaziwa zaidi kuliko hata maeneo kiokoto ambacho kitaokotwa maeneo mengine. Wala ba'sa, na wala hakuna problem yoyote, bi an yantafia almutalaqitu, kwa kunufaika yule mwenye kuokota, bishai, kunufaika na kitu alhaqir, kilichokuwa kinyonge kabisa, dhalili kidogo.
Kalasa, kama bakora, pengine umeiokota bakora ya watu, mtu anatoka chuoni, pengine mwalimu, bakora ikamdondoka maskini, ukaona ngoja niokote hii, ukaweza kunufaika nayo, hakuna tatizo kwa kitu kidogo kama hicho bakora. Wasauti, na asaut, saut maanake ni ngozi au ni kamba ambayo imesokotwa, kama pengine kijipande cha kamba ya usumba hivi, hakuna tatizo kwa kitu kama hichi, muokotaji akaweza kunufaika nacho. Pengine ana mzigo wa polo la muhogo, maskini katoka porini huko, we ana kamba, kafika barabarani kakiona kipande cha kamba kipya kimedondoka, basi hakuna tatizo, akanufaika nacho, akajisaidia kufunga mzigo wake, hakuna problem juu ya hilo. Wanahawihima, na mfano wa hiyo wa viwili hivyo. Lakini baada ya nini? Baada taarifi bihi, baada lakini ya kukitangazia mwenyewe hakupatikana kijibakora au kijipande cha kamba, hakutokea mwenyewe, utanufaika nacho, lakini hayo manufaa yenyewe baada ataarifi bihi, baada ya kukitangazia, lakini hakupatikana mwenyewe. Thalathan, wanatangazia ushapita mtaani huku, jamani, mwenyewe bakora hii ni nani kabisa. Hivyo ndivyo wanavyotakiwa kuishi Waislamu. Waislamu wanaishi na mambo kama haya, sio mambo ya wizi ya kuibiana kiili macho. Mtu anatafuta shetani, anamtuma kabisa, nenda kwenye nyumba fulani kaangalie, sasa hivi kuna tarehe kadhaa, nadhani itakuwa ni muda wake wa kuchukua chochote serikalini kule, mshahara wake tayari tarehe 25 hiyo, basi naam, muda tayari, anamtuma nenda, na mimi nitakuwa tayari kwa kila mwezi nitakuchinjia mbuzi mimi. Basi shetani anakuwa tayari, anaifungua kabati la mtu maskini, anachukua kilichohifadhiwa mle, hakadha. Mwenyewe anakwenda, pengine ameweka pesa za watu, anakwenda maskini, pesa hazimo zote, imebakia lawama kuwagombanisha watu kabisa kabisa. Mwingine mkufu wake wa dhahabu anaenda anatuma shetani, anaenda kuuchukua kabisa kabisa. Inakuwa sasa hakuna mafahamiano baina ya mke na mume, imekuwa sasa ni ugomvi, wewe unanichukulia ili mradi. Kwa hakika mashetani yanatuma kwa namna hiyo, kwa wizi. Basi haitakikani kabisa Waislamu kuishi kwa tabia kama hizo. Walipoletewa Uislamu ni kwamba wavue katika tabia hizo mbaya, waziliwavae katika tabia ambazo nzuri kama hizi za Kiislamu. Kuokota hata kipande cha bakora anatakiwa mtu akitangazie, au kama baada ya kushakitangazia hakupatikana mwenyewe, ndo ana uwezo wa kunufaika nacho bakora hiyo au kipande cha kamba. Watultaqatu dallatu dawabi, na panaokota kabisa kabisa katika wanyama waliopotea, kina mbuzi, kondoo, illa al-ibl, isipokuwa ngamia, isipokuwa ngamia. Lakini wanaobakia hapo unaweza kuokota, au unaweza kutumia lugha nyingine, au pengine kwa huku kwetu ng'ombe labda huyo, lakini kondoo, mbuzi, kuku, bata, hawote unaweza ukaokota na ukanufaika nao. Kuhusu suala la kuokota mbuzi au kondoo, habari hii wapi tunaipata? Habari hii tunaipata katika hadithi ya Zaid ibn Khalid radhiyallahu anhu. Wa ilhaqu sairi dawab, na kuunganisha wanyama wote kabisa, bishat, kwa mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maana aliyoitoa baada ya kuulizwa vipi mbuzi atakapopotea, kondoo, Mtume akatoa jawabu akasema, hiya lak, kondoo au mbuzi akipotea ni wa kwako, tumia. Au li akhika, au mbuzi huyo atakuwa ni kwa ajili ni wa ndugu yako atakayemwokota, au lidhibi, au ataliwa na mbwa mwitu porini. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ametoa Imam Bukhari ukurasa hadithi ya 2482, na Imam Muslim nayo pia amepokea hadithi hii. Mlango mwingine utakuwa unazungumzia al-qada, uqadhi, uamuzi ambao watakuwa nao mtu ambaye amekabidhiwa mamlaka ya kuhukumu kesi za watu. Jambo hili kwa hakika ni jambo zito, ni jambo gumu, ni jambo la hatari, ni jambo ambalo wengi katika binadamu wanaingia katika makosa, katika maasi. Ukadhi kwa hakika, innama yasihu qada'u, kwa hakika jambo hilo litafaa kabisa, man kana mujtahidan, yule ambaye atakuwa yeye ashafikia level ya kielimu ya kuwa yeye ni mujtahid katika mambo ya sheria. Mujtahid anakuwa ni mtu maalum, level maalum hiyo ambayo yakiwa na chuoni. Sio kwamba mtu kapita secular education, kafika form 6, kafika university, akafikia wakati sasa akaona akaombe kazi serikalini, akaomba kazi ya ukadhi. Sio hivyo. Hii ni kazi maalum, ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu anakuweka katika pahala pagumu sana katika ghadhabu. Kadhi anatakiwa awe ni mtu wa dini, anaijua sheria ya Mwenyezi Mungu vizuri, anaijua Qur'ani vizuri, anajua sunna vizuri, anaitambua fiqh vizuri, anajua kwa hapa nitoe hukumu hii kwa sababu ya kauli ya Mwenyezi Mungu, kwa hapa nitoe maamuzi haya kwa sababu ya tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na akikosa kwenye tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anaziangalia akwal za masahaba katika hukumu hiyo, walitoa hukumu gani, na yeye apite huko. Sio kwamba amekaa pahala akapewa rundiko la mali akatoa maamuzi tu, hapana. Inafaa kabisa kabisa, lakini kwa nani? Lakini man kana mujtahidan, yule ambaye ni mwenye kuitahidi level fulani hiyo, anatoa hukumu kwa hoja. Mutawarri'an, akiwa ni mtu mwema, ni mtu wa kheri, ni mtu mcha Mungu. Njoo katika nchi zetu hizi uwachukue makadhi wetu hawa ambao wanahukumu kesi za watu, uangalie yeye mwenyewe sivyo sheria na yeye alivyo wako kinyume kabisa. Ukimwangalia ndevu atoa mtu kabisa kabisa, ukimwangalia amevaa masuruali yake maisbali kabisa kabisa, eti amewekwa pale ya hukumu kesi za watu. Hata Mwenyezi Mungu akumchunga sheria yake, atakuja kuchunga binadamu. Basi kwa hakika ikiwa mtu anakubali kukamata kazi hii, Basi anatakiwa awe mujtahidan, na mwenye kujitahidi katika mambo ya sheria Mwenyezi Mungu, mutawarrian, akiwa ni mcha Mungu. Lakini mutawarrian ni mcha Mungu, anaheshimu an amwali nnasi, anaziheshimu sana mali za watu. Si kwamba yeye amewekwa pale akamate mamlaka ya kuwahukumia watu, iwe tena ndo nafasi ya kuweza kuchukua marundiko ya mali za watu. Pengine mtu mwanamke amegombana na mumewe, anasema mimi sitaki kukaa kule kabisa kabisa, akamtamkia maneno mabaya. Mume hata hakutamka katika maneno hayo, isipokuwa ni uongo tu. Na wafuasi wa mwanamke wakenda wakamkabidhi rundiko la mali kadhi. Akija hapa tunakupa hii, kwa hakika tusaidie mwenzetu, atumtaki tena huyu, lazima talaka itoke kabisa kwa nguvu. Huyu bila shaka kesi ibadilishe, mpelekee yeye kabisa, na rundiko la mali ni hili. Na kadhi maskini yuko tayari kabisa kabisa kuchukua hilo, aogope kabisa ghadhabu za Mwenyezi Mungu, heshimu kabisa mali za watu. Matokeo yake mume anadhulumiwa au mke anadhulumiwa kabisa kabisa kwa kadhi. Labda awe mtaalamu sana wa sheria Mwenyezi Mungu, ndo hapo kidogo kadhi anaweza kusai baada ya kupelekewa tamko la Mwenyezi Mungu, au kwa siku ile kesi anaitaifisha, anaambia njoni siku nyingine. Siku nyingine hii watu wanapenya chini kwa chini, wanaenda kumkabidhi, kamata mzee, cha kwako hichi, cha kwako hiki, cha kwa hiyo utajua namna gani vya kufanya. Hatimaye unaambiwa kesi imefutwa kabisa, kuna ushahidi, hakuna lolote. Hakadha. Sasa mfanyeje? Mke ndio asachukua mamlaka sasa, unaona kufanya wewe, tafuta mke mwingine. Hakadha. Au mke hana la kwake jambo kabisa, mume mnamshtaki, matokeo yake mke anayayatika na watoto wake maskini, mke anadhulumiwa kwa sababu hiyo. Basi ikiwa ni kadhi anatakiwa mujtahidan, awe ni mwenye kujitahidi, mutawarrian, sio mlaji mroho wa mali za watu, awe ni mwenye kuheshimu an amwali nnasi, kwa mali za watu. Thubutu upatikani wapi? Watu sheria Mwenyezi Mungu anaipiga vita bana, atapatikana wapi mtu kama huyo? Ukija katika nchi zetu hizi utampata wapi mtu ambaye anaheshimu mali za watu, ndo anazitaka kabisa, anaomba kabisa nafasi kama ile imkute yeye, anapeleka kila aina mashahada mavyeti anapeleka, ili mradi kwa hakika aipate nafasi kama ile, apate kupelekewa marundiko ya mali. Hukumu zipo. Mwenyezi Mungu kamuamua nini mtu aina kama hii? Katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliamua, waman lam yahkum bima anzala Allahu, na yoyote awaye atakayetoa maamuzi, lakini maamuzi aliyotoa katika watu wawili waliogombana au kikosi cha watu, ametoa maamuzi lakini maamuzi yake alopangiwa na binadamu mwingine, kapangiwa nchini kwamba wewe utahukumu hivi, hakuhukumu katika mambo ya watu bima anzala Allahu, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameteremsha. Katumia sheria ya dini, maana yake katumia Qur'ani, katumia hadithi. Faulaika humul kafiruna, hukumu ambazo wanaopewa wanaambiwa kwamba hao watakuwa ni makafiri. Hukumu ya kwanza, ikiwa ataamua pale, anaona kwamba hapa kwa hakika maamuzi haya nakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, nafsi yangu haitaki kabisa, hapa hatopewa hukumu kwamba huyo ni kafiri. Ieleweke vizuri, tofauti kabisa kabisa na wale wanaoingia katika kwenye mabarabara wakaunda grupu lao kutaka kumpindua mtawala kwa sababu anahukumu kinyume na sheria ya dini. Ushahidi wakautoa, wa man lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, Wataalamu wa dini hapa kwa wale ambao watawala hawapewi hukumu hii kwa sababu wale wanapangiwa, pengine haridhii katika lile ambalo anaamua, haridhii kabisa, huwezi ukampa hukumu hii kabisa. Hukumu nyingine, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul dhalimun, hao watakuwa ni madhalim, au fa ulaika humul fasikuna, wao watakuwa ni mafasik, wametoka kwenye sheria ya dini, wametoka katika taa. Basi kadhi anatakiwa awe adilan, awe mujtahidan, mwenye kujitahidi, mutawarrian, aheshimu kabisa kadhi, an amwali nnasi, mali za watu, adilan, awe yeye ni muadilifu fil qadiyati, katika kutoa maamuzi, asipendelee huku wala kule. Na nabii wa Mwenyezi Mungu Daud alipohukumu sivyo, wamekwenda malaika wawili kwa ajili ya kumtazama na kumchallenge Nabii Daud. Wakaingia nyumbani wakamwambia kwamba huyu mwenzangu huyu ana kondoo 99, huyu mimi nina mmoja, kwa hivyo anataka tuchanganye mimi na yeye, mimi sitaki kabisa. Nabii Daud akatoa maamuzi kwamba ikiwa ni hivyo, huyu amekudhulumu. Malaika akaondoka kimaajabu kabisa kabisa. Nabii Daudi akaona kwamba hapa ni chapeli, akamomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kule kuhukumu sivyo. Hakuchukua cha watu, hakuchukua rundiko la mali, hapana. Kile kitendo cha kutoa mashtaka sivyo, maamuzi sivyo. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia baada ya kumsamehe, lakini akamwambia ya Daud, ewe Daudi, we nimekusamehe na ujue kwamba inna ja'alnaka khalifatan, wewe tumekufanya ni kiongozi fil ardi, hapa ardhini, fahkum baina nnasi bilhaqi, wahukumie watu, pitisha maamuzi kati yao. Kama utaletewa kesi, pitisha maamuzi kati yao kwa haki kabisa. Wala tattabi'il hawa, wala usifuate matamanio ya nafsi yako, au pengine labda huyu jamaa yako, huyu rafiki yako, kipenzi wako huyu, ukaona kesi uiondoshe kwake umpelekee unamchukia. Hapana. Fayudillaka an sabilillahi, ukifuata matamanio mara nyingi yatakuja kupoteza kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi, hakika wenye kuhukumu sivyo wakafuata matamanio yao wakapotea kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, basi hao lahum adhabun shadidu, watakuwa na adhabu yumizao, bima nasu yawmal hisabi, kwa sababu ya kule kudharau kwao siku ya kuhesabiwa. Atakapoulizwa hapa, uliwahukumia viumba Mwenyezi Mungu, ulikuwa na mamlaka ya nchi nzima, hebu huyu ulimtolea maamuzi gani katika hukumu hao? Lahum adhabun shadidu, watakuwa na adhabu yumizao, bima nasu yawm alhisabi, kwa sababu ya kule kudharau kwao siku ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Barida qala, amesema alqudatu thalathatu, maqadhi wako namna tatu. Wahidun fil jannati, mmoja pekee ndo atakaye kuwa peponi kwa maamuzi aliyotoa hapa duniani kuwahukumia wenziwe. Wathnani fin nari, na wawili watakwenda motoni. Fa amma alladhi fil jannati, ama yule ambaye atabahatika katika maamuzi yake yaliyotoa katika ukadhi wake ofisini, pengine akabahatika kuingia peponi. Farajulun, ni mtu ambaye arafa alhaqa, alijua haki, kaelezewa hapa pana hili na hili na hili, faqada bihi, akalitolea maamuzi. Wa rajulun, na kuna mtu mwingine arafa alhaqa, aliitambua haki, wajara fil hukmi, lakini katika maamuzi akamdhulumu yule mwenye haki, akampa mwingine ambaye hastahiki. Fahuwa fi nnari, huyu naye ataingia motoni. Wa rajulun, Na kuna mtu mwingine watatu, qada linnasi, aliwahukumia watu kwa ujinga, kawekwa pale tu kwa sababu ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa nani, kawekwa pale akamate mamlaka ya watu kuwahukumia watu kabisa kabisa. Hata kapelekewa kesi hajui sheria Mwenyezi Mungu lolote katika kuwatolea maamuzi. Basi qada linnasi, aliwahukumia watu ala jahli maskini, hatambui sheria Mwenyezi Mungu, analotambua pale ni secular education tu, hakuna jingine. Fahuwa fi nnari, na yeye pia ataingia motoni. Basi kwa hakika kadhi anatakiwa adilan fil qadiyati, awe ni mwadilifu katika ukadhi wake, katika uamuzi. Hakiman bisawiyati, ahukumu kwa usawa kabisa kabisa, pasina kupendelea huku wala huku. Ikiwa alofanya kosa ni mwanawe au ni ndugu yake, anatakiwa amhukumie na yeye vile vile. Wayahrumu alayhi, na inakuwa ni haramu kwake yeye qadhi, alharsu, kufanya pupa kabisa, ala alqadai, katika kutaka ukadhi au katika kufanya maamuzi, wa talabihi, na kutafuta huo ukadhi kabisa. Ni haramu kupeleka maveti vyako serikalini ukataka kwamba wewe uajiriwe katika nafasi hiyo ya ukadhi, haitakikani kabisa. Mtume anasema innakum la satahrusuna ala alimarati, hakika nyinyi mtakimbilia kutaka uongozi, mtapita mkiomba mitaani, mpewe kura, mpewe hichi. Wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, na itakuwa ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Leo utaringa sana, utatembea na magari, utakuwa na majumba mazuri, lakini yauma alqiyama itakuwa ni majuto kabisa kabisa, baada ya kuonyeshwa daftari lako lililoandika matendo yako uliyofanya hapa duniani, baada ya kupata mamlaka. Sio jambo la kuchezea kabisa hilo, sio jambo la kutamania kabisa. Wa yahrumu alayhi alharsu ala alqada, na inakuwa ni haramu kabisa mtu kupapia jambo hilo kwamba yeye awe ni kadhi kuajiriwa, wa talabihi, na kulitafuta jambo hilo mtu kupeleka maveti yake kabisa kabisa. Wala yahillu, na wala si halali kabisa, haitakuwa halali lilimam, kwa kiongozi yoyote aliyokamata nafasi ya kuongoza watu, tauliyatan, kuweza kumpa mamlaka, kumtawalisha, man kana kadhalika, yule ambaye atakuwa yeye anatuma vyeti vyake kwa ajili ya nafasi hiyo. Anapita mitaani akaomba mamlaka, nipeni kura zetu, nipeni kura zenu, mimi nitawafanyia hichi na hichi na hichi. Haitakikane, sio halali kabisa kabisa mtu kama huyu kumpa mamlaka. Na ndio maana ukayaona yanayoharibika ni mengi zaidi. Maovu kila usiku uchao yanakuwa mengi zaidi kwa sababu ya watu kuomba mamlaka, kuomba madaraka. Matokeo yake ndiyo sababu ya fujo kubwa mpaka dini Mwenyezi Mungu kukaliwa kitako isiende mbele. Ndiyo chanzo cha fujo kubwa wao. Maharibiko yote yanatokea ni kwa sababu ya hawa. Basi haitakikani kabisa kabisa kwa kiongozi, sio halali, na akilifanya hilo atakuwa na mashaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima akaulizwe, kwa nini ukampa mamlaka fulani na fulani na fulani? Kwa nini? Walikuwa na sifa ya dini ya kuongoza watu katika mambo ya sheria, mpaka sheria Mwenyezi Mungu, mpaka sheria yangu ikawa ina umma kwa sababu ya nyie. Waman kana mutaahilan lilqada, na yule ambaye atakuwa yeye anastahiki kabisa, anafaa kabisa, anaijua sheria Mwenyezi Mungu vizuri, yeye ana sifa kabisa, Qur'an anaijua vizuri, logic yake kabisa, anajua tafsiri zake, anajua maana yake, anajua maneno ya Mtume vizuri kabisa, anajua akhlaqi za watu, anajua namna ya kutoa hukumu kwenye sheria ya dini kabisa. Mutaahiran, ili mradi kwa hakika yeye ni mwenye sifa lilqadai, katika kukamata nafasi hiyo. Fahuwa, mtu huyo iwapo atapewa ala khatarin, yuko katika hatari adhimi, yuko katika hatari iliyo kubwa sana. Sifa anayo, hakuna pahala kuomba, hakupita mabarabarani, hakupita mitaani, yakabandikwa mapicha yake kwamba yeye anahitaji kura, anahitaji hichi na hichi na hichi na hichi. Hakupita, hapana.
Yeye kiongozi wa nchi aliona kwamba huyu anajua mambo ya sheria ya dini, akaona kwamba ampe jukumu hili, basi huyo kwa hakika fahuwa ala khatarin adhimi, hata naye hakuponyoka katika bahari hiyo mbaya, yuko katika hatari iliyokuwa kubwa sana. Walahu, na mtu kama huyo atakuwa na yeye ma'al isabati, iwapo atapatia katika hukumu atakayowatatulia viumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu. Kapelekewa kesi ofisini, akatoa maamuzi, akapatia katika maamuzi yake, lakini sheria Mwenyezi Mungu anaijua vizuri. Lahu ajrani, atakuwa na malipo mara mbili kutokana na mzigo mzito huu. Wa ma'al khata, na kama ataamua lakini kakosea na kajitahidi lakini hakupatia, ajrun, atakuwa na ujira mara moja. Illam ya'al jahalan juhudan, ikiwa hakufanya maksudi, fil bahthi, katika kufanya uchunguzi wa kesi, hakuipindisha makusudi kesi, hakuiharibu makusudi, amejitahidi kabisa kuogopa ghadhabu za Mwenyezi Mungu, lakini akaja akakosea, huyo atakuwa na malipo mara moja. Wataharamu alayhi, na itakuwa ni haramu kabisa kabisa kwa kiongozi yoyote, hususan qadhi, itakuwa ni haramu kabisa arrushwa, kukubali hongo, kupokea hongo haitakikani, ni haramu kabisa kabisa. Njoo kwa makadhi wetu hawa waliopewa mamlaka ya kukamata nafasi ya kuongoza watu, ndio wanalohitaji zaidi hilo. Dini hawaitambui, wataepukana na jambo hilo, haiwezekani kabisa, ndio wanalihitaji zaidi. Walhadiyatu, na zawadi, allati uhudiyat ilaihi, na ambayo amepelekewa yeye kadhi, liajli kaunihi qadiyan, kwa sababu yeye anajulikana kwamba ni kadhi, haitakikani kabisa, ni haramu. Irasi umeondoka, ametoa maamuzi, nyote wagombanao wawili mkaridhika kabisa, mkaona kwamba mumchukulie zawadi mwenzenu yule kutokana na maamuzi aliyopatia, sote tumeondoka pale tukiwa tumeridhika, basi hata hii zawadi ni haramu kwa kadhi yoyote kuweza kuchukua. Subject hii iwafikie kwa kila aliyekamata nafasi ya kuongoza binadamu ya ukadhi katika kuamua kesi. Tayib, wa yajuzu lahu alhukm wala yajuzu, na wala haifai kabisa kabisa, wachilia mbali kadhi, hata kama ametokea vijana kwa wamegombana mitaani kabisa na kuletea wewe sasa, yatakiwa uwe makini kabisa, utulie. Hata wewe pia haitakikani kabisa kupokea zawadi wala hongo, haitakikani kabisa. Wala yajuzu lahu, na wala haifai kabisa kwa kadhi alhukmu, kutoa maamuzi hala alghadab, wakati amekasirika. Unakuta maofisini makadhi wamekasirika, wanagombana baina ya mpelekaji kesi na kadhi. Ofisini watu wanagombana hakadha, kadhi amekasirika, basi kwa muda ule anatoa maamuzi maskini sio. Kumbe kwenye sheria ya dini maskini hakutambua, haitakikani kabisa an yusdira alhukma, kutoa hukumu hala alghadab, wakati akiwa amekasirika. Wa alayhi taswiyatu, na inastahiki kabisa kufanya usawa baina alkhasmaini, kati ya wagombanao wawili, ila labda haitakikani kufanya usawa idha kana ahaduhuma kafiran, atakapokuwa mmoja wao ni kafiri, haitakikani kabisa kuamua sawa, maana pengine huyu kafiri huyu hawezi kuchunga sheria ya Mwenyezi Mungu huyu. Kwa hivyo haitakikani kabisa kabisa ikiwa mmoja wao ni kafiri, kadhi ayatambui hayo, hawana wahukumia na watolea maamuzi ni Waislamu wote, lakini yupo mmoja si kafiri hapa.
Ikiwa ni ukafiri wa mila au ukafiri wa kurtadi mtu, wote hapa ni waumini, lakini wanaifahamu sheria Mwenyezi Mungu vizuri. Hawa wanamthamini Mola wao. Wasamau minhuma, na kuwasikiliza wao, kabla alqada, kabla ya kutoa maamuzi, yatakiwa kwanza uwasikilize wote wawili, sio anapokelewa mmoja tu kwa sababu anacho babake tajiri, babake mkubwa, babake anaishi. Hapana, unatakiwa uwasikilize wote wawili, halafu baadaye unaangalia wapi penye maslahi kwa kutumia elimu ya Mwenyezi Mungu aliyokupa ya Qur'an al-Karim, kama unaithamini. Lakini wa tashilu alhijab, na kufanya wepesi kabisa kuzuia kuficha, bihasbi imkan, kwa namna ya kuwezekana ambavyo mwenyewe unaweza. Wayajuzu lahu ittikhadhi al-a'wan, na itafaa kabisa kabisa kuchukua wasaidizi, kuweka wasaidizi kabisa, maa alhajati, pamoja na kuhitajika hilo. Jamani, kwanza hapa kesi imekuwa ni nzito kwangu, njoni mnisaidie. Washafaa, na kutaka uombezi katika hilo. Kwa leo tuwekeni hapa, tutakuja kuondokea nukta hii insha Allah darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'u, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahu a'lam.